Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
2022, ambapo waathirika walikuwa wote 78, wengi wao walikuwa ni watoto asilimia 82.1 na wanawake asilimia 17.9. Kama linavyojionyesha katika jadwali letu, wanawake walioathirika walikuwa ni 14 sawa na asilimia 17.9 na watoto walikuwa 64 sawa na asilimia 82.1. Aina ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ambazo zilizoripotiwa kwa mwezi wa Julai 2022. Matukio ya kubaka yalikuwa 39 sawa na asilimia 50.0. Kulawiti yalikuwa 9 sawa na asilimia 11.5. Kuingilia kinyume na maumbile limeripotiwa 1 sawa na asilimia 1.3. Kutorosha yalikuwa 6 sawa na asilimia 7.7. Shambulio la aibu au kukashi 10 sawa na asilimia 12.8 na shambulio la kawaida 13 sawa na asilimia 16.7. Mlinganisho wa idadi ya matukio kwa mwezi yamepungua kwa asilimia 19.6 kutoka matukio 97 kwa mwezi wa Juni 2022 hadi matukio 78 kwa mwezi wa Julai 2022. Kama linavyoonyesha katika jadwali letu, tunaona kwamba matukio yote au aina ya matukio yote kwa mwezi wa Julai yamepungua, lakini shambulio la kawaida limeongezeka kwa mwezi wa Julai kutoka matukio 6 kwa mwezi wa Juni 2022 hadi matukio 13 kwa mwezi wa Julai 2022, yameongezeka matukio 7. Kwa ujumla yake, idadi ya matukio yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Juni 2022 yalikuwa 97 na Julai 2022 yako 78. Tunaona kuna upungufu wa matukio 19. Idadi ya matukio kwa mwaka naye yamepungua kwa asilimia 27.8 kutoka matukio 108 kwa mwezi wa Julai 2021 hadi matukio 78 kwa mwezi wa Julai 2022. Kama tunavyoona, matukio takriban aina matukio yote kama yanavyojionyesha yamepungua, lakini tunaangalia kwamba shambulio la kawaida kuna idadi sawa kwa mwezi wa Julai yaliyoripotiwa 2021 na mwezi wa Julai 2022 yalikuwa ni 13 kwa 13, hakuna ongezeko wala punguzo lolote. Na jumla ya matukio kwa mwezi wa Julai 2021 yaliyoripotiwa ni 108 na mwezi wa Julai 2022 78, tuna upungufu wa matukio 30. Wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine, matukio 17, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi A ambapo kuliripotiwa matukio 11. Wilaya ya Mkoani imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio kuliko wilaya zote ambazo zilizoripotiwa kwa mwezi wa Julai 2022 ambapo matukio mawili ndiyo yaliyoripotiwa. Wilaya ya Mjini na Magharibi A pamoja na Micheweni zimeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ikilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio ya kubaka 6 sawa na asilimia 15.4 kati ya matukio yote yaliyoripotiwa kwa kila wilaya. Manake Mjini, Magharibi A na Micheweni kuna idadi sawa ya matukio ya kubaka kwa mwezi wa Julai 2022. Matukio ya ubakaji 5 sawa na asilimia 12.8 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 34 yameripotiwa kwa wasichana sawa na asilimia 87.2. Kama ninavyoonyesha katika kielelezo chetu kuwa Mjini ndio inaongoza zaidi kwa idadi ya matukio ikifuatiwa na Magharibi A, lakini Mkoani kwa mwezi wa Julai imeripotiwa kuwa na matukio kidogo zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine.
Kwa jumla matukio 39 ya kubaka, matukio 5 yametokea kwa wanawake na matukio 34 yametokea kwa wasichana. Kulawiti 9, kuingilia kwa kinyume na maumbile ni moja ambalo limetokezea kwa msichana, kutorosha 6 ambayo pia yametokezewa kwa wasichana. Shambulio la aibu au kukashifu yalikuwa 10, 5 yametokezea kwa wanawake na 5 yametokezewa kwa wasichana. Shambulio la kawaida yalikuwa ni 13, 4 yametokezewa kwa wanawake, 5 kwa wasichana na 4 kwa wavulana. Na jumla ya matukio yote yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Julai, wanawake ni 14, wasichana 51 na wavulana 13. Tukiangalia umri wa miaka 15 hadi 17 ndiyo iliyoripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na umri mwingine, hususan katika matukio ya kubaka ambapo kwa mwezi wa Julai yameripotiwa matukio 25. Tukija kwa upande wa sehemu ambazo zimetokezea huu udhalilishaji, tunaona matukio 67 yametokezea majumbani na matukio 11 yametokezea sehemu nyingine. Miongoni mwa matukio 78 ambayo yameripotiwa kwa mwezi wa Julai 2022, matukio 61 yapo chini ya upelelezi wa polisi sawa na asilimia 78.2. Matukio 12 yapo ofisi ya mwendesha mashtaka sawa na asilimia 15.4, na matukio 3 yapo mahakamani sawa na asilimia 3.8, na tukio moja limefungwa na polisi sawa na asilimia 2.2. Wafanyaji wa matukio kwa mwezi wa Julai 2022 wote walikuwa ni wapita njia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.